Tunamshukuru tena Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa siku yetu ya leo, ikiwa ni siku ya tatu ya semina yetu na maombi yetu mbele ya Yesu Ekaristi. Tunaendelea kumwomba huyo Yesu Ekaristi mfufuka aendelee kutuimarisha, aendelee kutubariki na aendelee kutujalia na kutukirimia yale ambayo yako tunastahili kuyapata. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza jana linalosema uzao uliofungwa kwenye gereza la mateso kivizazi. Uzao uliofungwa kwenye gereza la mateso kivizazi. Leo tutaongezea neno pale mbele linalosema sadaka. Kwa hiyo utasomeka hivi: uzao uliofungwa kwenye gereza la mateso kivizazi kwa njia ya sadaka. Uzao uliofungwa kwenye gereza la mateso kivizazi kwa njia ya sadaka. Kuna kitu nataka hapo kiandike, kinasema agano linaweza kuishi hata kama aliyefunga hilo agano hayupo. Agano linaweza kuishi hata kama aliyelifunga hilo agano hayupo. Tuna mfano mzuri sana hapa Tanzania. Kuna kitu kinaita muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, na ni sherehe kabisa, huwa tunasherekea. Aliyeingia lile agano alikuwa ni Mwalimu Nyerere na Karume. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine tulikuwa pengine hatujazaliwa wakati wa muungano kati ya Tanganyika na wapi? Na Zanzibar. Lakini angalia, kila kizazi kinachokuja kinaheshimu misingi na maelekezo ya muungano. Na niwaambie, hakuna anayejua kilichotamkwa na Mwalimu Nyerere na Karume wakati wanachanganya ule udongo. Ile ilikuwa ni ibada. Tumsifu Yesu Kristo. Ilikuwa ni nini? Ni ibada. Hebu imagine kama Mwalimu Nyerere alichukua mchanga wa Zanzibar na akachukua na mchanga wa Tanzania, akasema yeyote atakayelivunja hili agano au huu muungano awe na uwezo wa kuja kuhesabu huu mchanga wa Tanganyika na Zanzibar na kuutenganisha. Nani anaweza? Kuna mtu ataweza? Ndio maana tutapambana kwamba tuvunje muungano, tuvunje muungano. Huo muungano na wataka kuambia kwamba hautakaa uvunjike kwa sababu lile ni agano, tena liko kiroho. Kwa hiyo tutaenda mpaka kwenye kipindi unaona kabisa kwamba huu muungano unaenda kuvunjika, unaenda kuvunjika, mara mtaona mambo yanapotea, pap, kuna nyamaza. Muungano unaendelea. Lakini muungano unaendelea, waliofunga au waliofanya lile agano la ule muungano leo hawapo. Leo hawapo. Lakini muungano upo. Kwa hiyo imebaki kwamba kila kizazi kinachozaliwa kinakuja kinasoma historia ya muungano, kinaishia kusoma historia ya muungano, kinaweza kikatoa mapungufu kwamba huu muungano kisheria haukuwa sawa. Yaani mambo mengi yanaweza yakazungumzika, lakini kuuvunja ndo issue. Kuuvunja ndo nini? Ndo issue. Kwa nini? Ni agano. Ni nini? Ni agano. Na kwenye agano ndani yake huwa kuna viapo. Tumsifu Yesu Kristo. Sakramenti ya ndoa takatifu ni agano, si ndio hivyo? Ni nini? Ni agano. Lakini ndani ya hilo agano huwa kuna viapo. Mume anaapa mbele ya mke wake na mke anaapa mbele ya mume wake. Kuna viapo. Padre anapokuwa anapewa daraja takatifu la upadre, kabla hajapewa, hajapakwa mafuta, hajakabidhiwa vitendea kazi, kuna maswali askofu anamuuliza kwanza. Anakula kiapo. Ndio maana padre anafunga ndoa na kanisa kiroho. Ndio maana kila adhimisho la ibada ya misa takatifu Linapoanza na linapomalizika, padre anakuja, anapotaka kuanza misa anabusu hapa altareni. Mnajua maana yake? Anambusu mpendo wake, anambusu aliyefunga naye nini? Ndoa. Kile kitendo cha mwanaume na mwanamke kumbusu mke wake pale nyumbani ni kama hicho kitendo kilichoko hapa. Unapokuwa unambusu mke wako au mume wako ni ishara ya nini? Ya upendo. Ndio maana anapokuja, anapotaka kuanza adhimisho la ibada ya misa takatifu, unaona kabla hajasema Bwana awe nanyi, anafanya nini? Anabendi na anaibusu nini? Altari. Anambusu mpendo wake aliyeingia naye agano. Na anapomaliza, anapotoa baraka ya mwisho, unaona anabendi, anainama, anabusu, anaondoka. Aliyeingia naye nini? Agano. Sasa baba au mama anaweza akaingia kwenye agano, lakini lile agano anakuwa hajaingia peke yake, anaingia na kizazi chake. Anaingia na kizazi chake. Biblia iko wazi. Tusome kitabu cha Waraka kwa Ibrania ile sura ya 7. Waraka kwa Ibrania sura ya 7. Waraka kwa Ibrania sura ya 7 aya 9. Inasomeka hivi. Inasomeka hivi. Ukipata muda unaweza ukasoma kuanzia aya ya kwanza, lakini mimi nataka ile aya ya 9 na ile aya ya 10. Nasema tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kitu cha ajabu sana. Kwa maana inasema tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa kuwa alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Huyu Lawi anayezungumziwa ni kitukuu cha Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi. Sasa angalia Biblia inavyozungumza. Inazungumza kitu kizito na cha ajabu sana. Inasema kwamba wakati Ibrahimu anatoa sadaka hakuwa peke yake. Wakati anatoa sadaka alikuwa na kizazi chake kwenye kiuno. Nakumbuka wakati Ibrahimu anatoa hii sadaka alikuwa hajapata hata mtoto hata huyu. Maana yake ni kwamba alikuwa hata hana yule Ishmael, alikuwa hana Isaka, alikuwa hana mtoto kabisa wakati anakutana na kuhani mkuu Melkizedeki. Alikuwa peke yake. Lakini Biblia inasema kwamba hakuwa peke yake, alikuwa na kizazi chake. Angalia sasa, Biblia inamhesabu Lawi kwamba alitoa sehemu ya 10. Kwa nini inamhesabu kwamba alitoa sehemu ya 10? Inamhesabu kwa sababu wakati Ibrahimu anatoa hiyo sehemu ya 10 kwa kuhani mkuu Melkizedeki, alienda na kizazi chake. Ndiyo kusema unapokuja kutoa sadaka kanisani unakuwa hauko peke yako. Yaani unaweza ukawa umetoa sadaka ukafikiri kwamba hii sadaka nimetoa mimi kama mimi, lakini kumbe hiyo sadaka umetoa pamoja na kizazi chako. Labda ni tuliweke hili sawa. Kwa mfano, biashara yako inaweza ikawa inayumba sana. Mtu mmoja akakwambia kwamba kwa kweli sasa hivi ushindani wa kibiashara umekuwa mkubwa sana na wateja wamekuwa adimu sana. Njoo nikupeleke mahali ambako mimi nimeenda nikatengeneza mambo yakao vizuri. Kwa sababu pengine unapitia changamoto ya kibiashara, ukakubaliana na yule mtu akakupeleka ambako yeye ameenda ametengeneza vizuri, akajikuta anapata faida kwenye biashara yake. Kumbuka hiyo biashara unayoifanya wewe ndiyo biashara ambayo mtoto wako unatoa pesa hapo, unamlipia ada. Ndio kwenye hiyo biashara unategemea kupata chakula, ununue chakula ili familia yako ile. Ndio hiyo hiyo biashara unategemea kwamba umpe pengine mke wako au mume wako kiasi fulani cha pesa anunue nini, nguo au mahitaji yake ya msingi. Unategemea hapo hapo. Sasa unakuta hiyo biashara imeyumba. Mtu anakwambia njoo tuende sehemu fulani. Kweli mnaenda. Mnapoenda Unaenda unaambiwa kweli biashara yako ili iwe vizuri, kuna kitu nitakutengenezea au kuna mazingira nitakutengenezea, na hiyo biashara yako itarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sawa sawa. Basi unajikuta umetoa sadaka. Baada ya kuitoa ile sadaka, unarudi kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye biashara yako. Kweli unashangaa mauzo yanaongezeka kwenye biashara usiku na mchana, unapata wateja mpaka unaogopa, unafikiri kwamba hawa wateja walikuwa wapi? Yaani mambo yanakuwa vuruvuru. Haya, umepata wateja, umepata pesa, mtoto wako pengine ada ameishiwa ada shuleni. Unatoa sehemu ya faida ya kwenye biashara yako, unaenda unalipa ada ya yule mtoto. Lakini kumbuka, wakati huo huo mtoto au mke au ndugu hawajui kwamba ulipokabwa kibiashara kuna sehemu ulienda ukatoa sadaka. Hawajui, isipokuwa unajua wewe, na maelekezo uliyopewa na ukakubaliana nayo unajua wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wao hawajui, lakini unachokipata kwenye biashara na wao wanakishiriki. Sasa niwaulize swali, unakuwa umewaunganisha kwenye ule mfumo au unakuwa haujawaunganisha kwenye ule mfumo? Unakuwa umefanya nini? Umewaunganisha tayari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba agano uliloingia ukiwa peke yako kwa macho ya mwili, maana yake lile agano halikuwa la peke yako, lilikuwa la kivizazi. Kwa hiyo lilikuwa agano ambalo hata wale ambao hawakuwepo wamehusika kuwepo. Ndicho kilichotokea kwa Ibrahimu. Anakutana na kuhani mkuu Melkizedeki, anatoa sadaka. Kuhani mkuu Melkizedeki anambariki. Tena alimtamkia baraka akasema, Ibrahim na abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Ibrahimu anaenda. Kumbe ile baraka haikuishia kwa Ibrahimu peke yake, ilitembea kwenye kizazi. Ndiyo kusema aliyefunga agano anaweza akafa, lakini agano alilolifunga linaweza likawa linaendelea kuishi. Sasa tukija kwenye familia zetu, jambo lolote jema unalotenda kwenye familia yako ni manufaa kwa ajili ya familia yako kivizazi, na litaleta manufaa mazuri kivizazi. Wakati huo huo, jambo lolote baya unalotenda kwenye maisha yako haliwezi likaishia kwako, litaleta matokeo na kwenye vizazi vyako. Sasa ndio maana unaweza ukakuta watu wengi sana wamevagawa na nguvu za giza, na hizo nguvu za giza wanakuambia kwamba tuna uhalali na huyu mtu. Ukiuliza kwamba mna uhalali naye vipi? Kwa nini mna uhalali naye vipi? Unakuta zina uhalali naye kwa sababu baba au mama aliingia kwenye hilo agano. Chukulia mwanamke au mwanaume ambaye ameishi kwenye ndoa kwa miaka 10 hajapata mtoto. Anahangaika huku na kule. Inafika mahali anaambiwa kwamba nenda kwa mganga fulani, huyo mganga atakusaidia. Anaenda kweli, na anapoenda unashangaa mganga anamwambia kwamba utapata mtoto na atakuwa jinsia ya kiume, na kama ni jinsia ya kiume au jinsia ya kike ninakupa na jina utakalomuita. Nashangaa unaenda kweli, baada ya muda una conceive, mke wako ana conceive au mwenyewe mnafurahia kwamba tumepata mtoto, lakini unakuwa umepewa jina kwamba huyu mtoto akizaliwa umpe jina fulani, na unampa ile jina ambalo mganga mwenyewe amekwambia. Huyo mtoto ni binadamu, lakini amepatikana kimaagano. Sasa ndo hivyo, twende taratibu. Rais wa nchi anaweza akasaini mkataba kwa niaba ya wananchi wake. Na huyo huyo rais wa nchi anayesaini mkataba kwa niaba ya nchi yake, inawezekana muda wake wa kukaa madarakani ni miaka 10, lakini akasaini mkataba kwa niaba ya wananchi milioni 60, na ule mkataba ukawa unachukua unadumu hata kwa miaka 100 au miaka 50. Anatoka madarakani yule rais, anauacha ule mkataba bado ukiwa na uhalali na sheria.
ya kuendelea kufanya kazi kwenye kile kizazi. Kwa hiyo hata kama taifa litapata rais mwingine, hataweza kutengua kirahisi ule mkataba, kwa sababu kuna saini ya rais aliyemtangulia iko pale. Kwa hiyo ataingia kwenye mfumo ule ule. Sasa tuna aina ya familia ambazo waliotangulia wengine walitenda yaliyo mema, lakini wengine waliingiza vizazi vyao kwenye maagano. Mwaka jana nikakutana na baba mmoja, alikuwa na watoto wake wanne wa kiume. Yule baba ni mtu wa ajabu sana na nilimshangaa sana. Wale watoto kila wanapotoka likizo anamdanganya mke wake kwamba hao watoto nataka nitoke nao outing, labda tunaenda Ngorongoro na watoto wangu. Na kweli wanaenda Ngorongoro, lakini kabla ya kwenda Ngorongoro wanapita sehemu. Anaenda wale watoto wanazindikwa, wanachanjiwa chanjiwa madawa na vitu gani ili wawe salama. Sasa ikatokea mtoto wake akawa anaanguka shuleni. Sasa mwanamke yeye hajui kinachoendelea, ni mtu wa kukimbia tu kanisani kumlilia Mungu kwamba Mungu, huyu mtoto amekuaje, mbona anaanguka anguka sana shuleni? Siku moja akawa amemleta kwenye maombi. Alipomleta kwenye maombi, kale katoto kakavagawa na roho chafu, kakaanza kupiga makelele, kakaanza kupiga makelele. Tulipoanza kukaombea, kakasema sawa, kwa huyu tutatoka, lakini kwa wale wengine sawa, tunakubali kutoka, kwa huyu tunakubali kutoka, lakini kwa wale wengine tumekabidhiwa kwa mababu, tena tumekabidhiwa na baba yao mzazi. Unajua wapendwa, ngoja niwaambie. Unajua damu ni uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Damu ni nini? Ndio maana mahali popote kwa mganga yoyote ukienda, lazima anadimandi damu ya mnyama au ndege au ya kwako binafsi. Wewe unaweza ukaona kwamba anakuchanja ili akuwekee dawa, na ndicho ambacho wengi huwa kinafanyika, kwamba ngoja nikuchanje ili nikuwekee dawa. Kumbe anachukua ile dawa. Ile damu anaweza akaisemesha. Mnafikiri haya magonjwa ya familia nyingi haya ya kurithi ya mfanano yametokanaje? Inachukuliwa damu, inasemeshwa kwamba kuanzia leo tunaukaribisha ugonjwa wa kansa kwenye hii familia. Kuanzia leo tunaukaribisha ugonjwa wa presha kwenye hii familia. Kuanzia leo tunakaribisha ugonjwa wa kupafuka kwenye hii familia. Kuanzia leo damu inasemeshwa. Mnashangaa kwenye hicho kizazi kila mtu ana ugonjwa, huyu ana kansa, huyu ana kansa, huyu ana kansa, huyu ana kansa, pengine aliye salama ni mmoja, au huyu ana sikoseli, huyu ana sikoseli, huyu ana sikoseli, pengine ni mtu mmoja. Damu ni uhai na damu ni utambulisho wa kizazi. Sasa ndio maana sasa unapoenda kwa mganga atakwambia lete kuku au lete kitu fulani au lete whatever. Agano lolote huwa linahusisha damu. Ndio maana hata sisi hapa kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu damu inahusika. Kristo mwenyewe anamwaga damu yake hapa altareni. Sasa ni wangapi ambao huwa tunafanya maagano tukifikiri kwamba yale maagano tunataka tuchomoke tu sisi wenyewe, kumbe tunaviingiza vizazi vyetu kwenye maisha ya shida, kwenye maisha ya magonjwa, kwenye maisha ya tabu na mateso. Ninaomba uje uchore ramani ya kiroho kwenye familia yako.
Uangalie ni sadaka ya aina gani inayozungumza. Uangalie tu kwamba hapa ni sadaka gani inayozungumza kwenye uzao wangu. Ni sadaka gani inayozungumza kwa ndugu zangu. Kuna sadaka zingine ambazo zimepeleka vizazi vingine kwenye gereza la mateso. Watu walifanya matambiko, labda walikuwa wanapata misiba, wakafanya matambiko, wakatamka walichokitamka. Sasa kinachoendelea kuonekana kwenye hiyo familia ni yale matokeo. Leo nilikuwa nasoma kitabu cha Yoshua. Kuna jambo nimelishangaa sana. Hebu tufungue kile kitabu cha Yoshua, ile sura ya Yoshua, ile sura ya 20 na ngapi? Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa 25. Yoshua inasema hivi: basi Yoshua akafanya agano. Hebu sema agano. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatwaa jiwe kubwa. Hebu sema jiwe. Akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana. Yoshua akawaambia watu wake, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi. Hebu sema shahidi. Tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha ya kawaida, jiwe linaweza likasikia unachokizungumza. Ngoja tuendelee. Akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Jiwe. Yoshua anapotaka kuwaruhusu wana wa Israeli sasa waingie kushika yale maeneo aliyowagawia, anawaambia sasa tunataka tuingie agano. Ninajua ninyi mtakufa na watoto wenu watazaliwa, lakini pamoja na kwamba bado hamjafa, nataka tuingie agano. Mkimkana Mungu, jiwe hili litakuwa shahidi. Mkienda tofauti na haya ambayo tunayazungumza leo, jiwe hili litakuwa nini? Shahidi. Kwa maana limesikia. Sikiliza, ardhi huwa inashuhudia maagano yote au maneno yote unayokuwa unayazungumza wakati unapokuwa unafanya jambo lolote. Leo unaweza ukawa unasema kwamba mimi sijawahi kushiriki matambiko, lakini umezaliwa kwenye ardhi ambayo ilishuhudia na iliona matambiko ambayo baba yako, mama yako, kaka yako, babu yako, dada yako walikuwa wanayafanya. Hiyo ardhi ilishuhudia. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati wanafanya hayo matambiko, hata kama haukuwepo, kuna maneno waliyazungumza. Sasa yale maneno yametunzika kwenye ardhi. Kwa hiyo ndio maana kuna maneno yanaweza yakatunzika kwenye ardhi, kwenye kizazi kwa muda mrefu sana. Inawezekana kabisa kuna maneno walitamka kwamba sisi tunaomba iwe hivi na hivi na hivi, ardhi ikasikia kwamba aha, kumbe ukoo wa fulani maisha yao yanatakiwaga yawe hivi. Kumbe ukoo wa fulani wao wanatakiwa wafanikiwa kwa kiwango hiki. Ardhi imesikia.
Ardhi imefanya nini? Imesikia. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, jiwe hili litakuwa shahidi. Imagine. Jiwe. Haya mawe ambayo wewe unayaona. Ndio maana ufalme wa giza ni watu wa ajabu sana. Wanaweza wakaleta hata jiwe kwenye familia yako, jiwe la kichawi. Au wakachukua tu jiwe, wakaja wakaleta pale ofisini kwako au kwenye biashara yako. Wakalificha tu somewhere. Pup, wakaliweka pale. Ili lichukue hali ya kiroho au ili lichukue mazingira yale. Halafu wakienda wakalichukua, wanaenda tena wanalisemesha lile jiwe kwamba tunakuweka sehemu fulani. Wewe utakuwaga unaleta tu migogoro kwenye ile nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi kila siku mnagombana. Kumbe kuna watu wameenda wametengeneza kajiwe kako pale kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kuna jiwe liko pale limepewa maelekezo. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, ili jiwe litakuwa shahidi. Kwa nini watu wengi huwa wanakimbia kwenye ardhi walizozaliwa? Wanaenda kutafuta sehemu nyingine ili watomoke kimaisha. Wanakuambia kwamba ili nitoke kimaisha itabidi nitoke kwenye huu mkoa niliozaliwa, niende kwenye mkoa mwingine ili nikatafute maisha. Kwa nini? Utasikia anasema nimezaliwa tu hapa hapa, watu wamenizoea, au na vitu gani au na vitu gani. Wengine wanaweza wakawa wanafanya hivyo, lakini wasijue kwamba kuna jambo la kiroho huwa wanalifanya au wanalikwepa, ingawa hawajui. Hata kama wakiambiwa wanaweza kabisa, lakini huo ndio ukweli. Anaamua tu aseme kwamba ngoja nitoke hapa Dodoma niende tu Arusha nikatafute maisha. Ardhi ya Dodoma imenigomea. Mazingira. Ndio maana wengine mpaka leo hawajengi kwenye nyumba au kwenye mazingira waliozaliwa. Nini wanachokiogopa? Ndio ukisimamisha tu nyumba hapa umeenda. Sasa sadaka huwa ni shahidi kwenye ulimwengu wa kiroho. Unapokuwa na kesi mahakamani, unaweza ukawa haufahamu sheria, lakini una pesa, ila una kesi. Unachokifanya, unamtafuta wakili anayeweza kukusaidia mahakamani ili ushinde kesi inayokuwa inakukabili. Unamtafuta wakili. Kwa hiyo unawezekana kabisa ukawa una kesi mahakamani, lakini wewe kesi ikiwa inaendelea, wewe ukawa unasafiri hata kwenda Dubai, China, Marekani na wapi kufanya biashara zako, lakini huku nyuma umemwacha wakili anayesimamia ile kesi yako. Kwa nini unamtafuta wakili? Unamtafuta wakili kwa sababu haujui kutafasiri vifungo vya kisheria. Tumsifu Yesu Kristo. Unapoona sheria za mwilini, usifikiri kwamba rohoni hakuna sheria. Rohoni kuna sheria. Hasa kwenye ulimwengu wa kiroho, sadaka huwa inasimama kama wakili. Ndio maana kuna wakati ambao sadaka inaweza ikakuvusha mahali ambako hata ulikuwa hauelewi, ukiwa umelala, ukiwa unaendelea na shughuli zako, lakini sadaka yako inakutetea. Sadaka yako inasimama. Sasa kuna aina ya familia ambazo kuna sadaka zilitolewa na hizo sadaka zimesimama kama zuio kwenye ulimwengu wa kiroho, zina ushahidi kwamba babako aliishi maisha haya na wewe utaishi maisha haya, mama yako aliishi maisha haya na wewe utaishi maisha haya, ndugu zako waliishi maisha haya na wewe utaishi maisha haya. Kama unataka unielewe, angalia familia nyingi ambazo wamezaliwa wakiwa hawana uwezo, Akitokea tu mtu mmoja ambaye anataka kuleta mabadiliko kwenye ile familia, unaweza ukakuta huyo mtu anawasaidia hao wanafamilia, hapati usingizi kwa ajili ya hao wanafamilia. Unaweza ukakuta huyo mtu yuko tayari kukopa mikopo ili awainue wadogo zake au wakubwa zake. Lakini hawa ambao wanapambana ili wainuke, hao hao wanageuka kumng'ong'a, hao hao wanageuka kumtengenezea mizengwe, hao hao wanageuka kutaka kumloga. Kwa nini? Wao wameingizwa kwenye mfumo wa kimaskini labda, au wameingizwa kwenye mfumo ambao sio wa kiibada. Sasa anapotokea mtu ambaye anataka kwenda kinyume na ile mifumo walioizoea, wanainuka. Kwa nini? Zile roho zilizoko kwenye ile familia zinapoona hivyo, zinaona kabisa kwamba katikati yetu kuna adui. Na kawaida alipo shetani, unapotaka kuleta ujumbe wa Mungu lazima ainuke. Ndio maana sasa wewe unaweza ukajikuta una mawazo makubwa, lakini walio nyuma yako hawakupi support ya aina yoyote. Unapoona hivyo, mtu wa Mungu, usipambane nao. Unapoona hivyo, ujue kwamba unapambana na roho za familia yako. Usije ukasema kwamba hao wanawasaidia lakini hawasaidiki. Kuna roho ambayo iliwaelekeza kwamba ninyi maisha yenu yatakuwaga hivi. Sasa unapopata utambuzi, unataka kutoka kwenye hiyo situation, zile roho zinaanza kukutazama kama adui, kwamba aha, huyu anataka kutoka gerezani, huyu anataka kututoroka. Kwa hiyo zinafanya namna zinavyofanya, zinahakikisha hauendi kokote. Ukienda rohoni, wana sheria zao. Nilienda jimbo fulani nikiwa nafundisha hivi, nikiwa hapa altareni nafundisha, kuna mama mmoja alikuwa amekaa kule nyuma, alituma mshale, wengine hawauoni lakini mimi nauona, kuja huko altareni, akarusha ule mshale nauona, nikainama. Ghafla nikasikia nguvu zinaniishia. Ndio maana kuanzia pale naposimamaga hapa altareni sisimami hivi hivi, huwa na msalaba mfukoni, msije mkanirushia mishale. Tumsifu Yesu Kristo. Mnaweza mkanirushia mshale mkashangaa mwalimu anaanguka hapa. Hey, mwalimu amekuaje? Nikakubaliana na Yesu nikamwambia popote nitakapokuwa, usije ukaacha nikaaibika kama ile siku nilivyotaka kuaibika. Afu unajua kilichotokea? Hilo jimbo sasa. Tokea hapo hakuna hata padre ambaye amewahi kuniita. Na uliinuka upinzani mkubwa ambao sijawahi kuona. Roho za mji zilijua kabisa kwamba huyu anapokuja na haya mambo sijui ya mind transformation haya, anataka kutuharibia vitu vyetu. Na kwenye familia ni hivyo hivyo. Anaweza akatokea mtu ambaye Mungu amempa neema ya kubeba mzigo wa familia, lakini yule mtu zikatokea roho za upinzani za kumwangusha. Na zile roho mara nyingi kabla hazijatoka nje huwa zinatokea ndani kwanza. Kwa hiyo usiposimama vizuri zinaweza zikakuangusha kabla adui wa nje hajakuangusha. Unashangaa adui wa ndani ndo anaanza kukuangusha mapema. Watu wengi unaowaona leo wameshindwa kufikia ndoto zao, walianza kwanza kushindwa kwenye familia zao kabla ya kuanza kushindwa nje. Ndio maana kama adui wa ndani amekushinda, itakuwa ni vigumu sana kumshinda adui wa nje. Unajua shetani anachokifanya? Anaweza akaangalia umekuwa mwombaji sana, umekuwa mtu uliyesimama sana, umekuwa mtu unayetaka kufika kwenye level ya juu sana. Akipiga picha anaangalia kabisa kwamba huyu Nikimwacha hivi hivi atafika mbali. Anachokifanya, anakuja kwenye familia yako, ataangalia maeneo matatu. Ataangalia kwenye eneo la kiroho, ataangalia kwenye eneo la kiuchumi, ataangalia kwenye eneo la kiafya. Kwenye eneo la kiafya ataangalia kwenye huu ukoo kuna ugonjwa gani. Akikuta kuna kansa, anaweza akakupa gonjwa la kansa. Tafasiri yake ni kwamba umekuwa ukiwa unawaona ndugu zako wana kansa, na wewe ukijikuta umepata hiyo kansa, utajua kabisa kwamba huu ni ugonjwa wa familia. Kwa hiyo hata kule kupigana kwako kutapungua. Utasema anyway, liwalo na liwe. Akitoka kwenye hilo eneo la kiafya, atakuja atachungulia kwenye eneo la kiuchumi. Ataangalia level ya familia yako mmefika wapi kiuchumi. Ataangalia ni rekodi gani mmefika kwenye eneo la kiuchumi. Ni wapi mlikuwa mkifika mnakwama. Anakutengenezea mazingira yale yale. Ndio maana unaweza ukakuta jambo lile lile ambalo limemshinda kaka, baba, mama, dada na nani, na wewe unakuta linakushinda tena. Anaangalia. Akitoka hapo anakuja anaangalia hata kwenye eneo la kiukuu. Kwenye hii familia hawana historia ya kutoa kiongozi. Huyu anaenda wapi? Lakini uwezo na nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa nchi upo. Akiona umemshinda, atahamia kwa watu wa nje. Unapotaka kupewa nafasi, wanaanza kuangalia yeye anatokea wapi, ana historia gani, babake aliwahi kuwa kiongozi yote? Hapana. Mama yake aliwahi kuwa kiongozi yote? Hapana. Ndugu yake aliwahi kuwa kiongozi yote? Hapana. Sasa kama hawana historia, huyu anataka awe kiongozi wapi? Unapigwa juju, unaishia pale pale. Kwa hiyo ndio maana ukitaka uwe mshindi wa nje, ukitaka ushinde vita kwenye nchi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ukuu, shinda kwanza vita iliyoko kwenye familia yako. Ukifanikiwa kupenyeza hapo, utakuwa umeweza sana. Na watu wengi tunajikuta tunapambana na maisha, na nia yetu ya ndani kabisa ni kuziinua familia zetu. Kila mtu nia yake anataka siku moja ndugu zake, watoto wake wao kwenye mazingira mazuri, wao kwenye maisha mazuri. Yaani hilo ndo lengo lake. Lakini anapotaka kuinuka, wale wale anaotaka kuwasaidia ndo wanakuwa ukuta kwake. Jana tulikuwa na maombi ya kuondosha ukuta, hasa maneno ya mikwamo yanayotamkwa na wanafamilia. Na shetani ameligundua hili jambo. Shetani ametumia vinywa vya wazazi kuwatamkia watoto wao kushindwa. Unakuta pale ndani baba una watoto, lakini kila siku unatamka laana juu yao kwamba ninyi hamtafika mbali, ninyi hamna akili, ninyi hamjitumi, ninyi hamjitunzi, kila siku. Kumbe bila kujua shetani anarekodi. Sema neno hili limetamkwa na baba yako, kwa sababu mzazi ni kuhani wa maisha ya mtoto wake. Neno hili limetamkwa na mama yake. Mama ni kuhani wa maisha ya mtoto wake. Mama yako alisema hutafika mbali. Mama yako alisema kwamba hutaolewa. Baba yako alisema kwamba hutaoa. Yaani hivyo. Na kweli muda unapofika unakutana na mazingira kama hayo yamejiseti yenyewe. Unapambana kimwili, lakini kumbe shida iko rohoni. Sasa na sisi tumezaliwa kwenye familia ambazo hatujui sadaka zinazozungumza kwenye hizo familia ni sadaka za aina gani.
Ndio maana kila wakati ujifunze kutoa sadaka na kumwambia Mungu, sadaka hii ninaitoa, unisaidie kugundua aina ya sadaka zilizofunga maisha yangu, aina ya matamko, aina ya mipaka ambayo nimewekewa kupitia sadaka. Hii dunia huwezi ukatoboa hivi hivi, labda ukafuge nyoka. Wewe unalala na nyoka ndani. Juzi nilikuwa naona kuna basi moja wamelikamata likiwa na nyoka. Msifu Yesu Kristo. Yule chatu, nafikiri mmeona eh? Mefungwa fungwa, imewekwa kwenye box. Mnasafiri, imagine ndio huko kwenye hilo basi. Unasafiri na nyoka ndani. Unajua kuna wakati shida zinakupiga. Ukiwaambia ufanye chochote unafanya chochote. Ndio unaweza ukajikuta kwamba unataka kuwa na boti, wewe unasafirisha watu kutoka pale Kigamboni, Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Unaanza na kaboti kamoja, unakuta Azam ana boti 10 pale. Haujajua ameanzia wapi yeye, amefanya hiyo biashara muda mrefu sana. Unakutana na mtu anakuambia kwamba wewe unaweka chombo majini bila ku Frateli mmoja alikuwa ananichekesha kule Ukerewe. Mama mmoja alikuwa anataka kufunga uzazi wa binti fulani. Sasa mganga akamwambia, kwenye vipaji mnavyopeleka kanisani wekeni na yai. Alafu ile yai padri akishamaliza kubariki tu, wewe lile yai usije ukalirudisha, urudi nalo. Alafu utaenda ulitupe ziwani. Sasa frateli ananichekesha kwamba padri ameshamaliza kubariki nini walioleta vipaji. Anashangaa mama ameshikilia yai hataki kuli. Frateli akashuka, kaenda akamfuata, akamwambia, mama, leta hili yai, unalipeleka wapi na hivi ni vipaji? Yule mama akakataa kabisa, akakataa kabisa, akakataa. Ikabidi wamnyang'anye kwa nguvu. Hivi sijui ni hapa niliwahi kuambia, siku moja nikiwa pale Dar es Salaam, maeneo ya baharini, nimekaa zangu naangalia tu upepo wa bahari unavyokuja. Ametokea mtu, nafikiri alikuwa hajaniona. Akatokea mtu anawafunga watu tu. Majidi, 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 usije ukafanikiwa kabisa kwenye maisha yako. Kama navyo litupa jiwe hili kwenye hii bahari, na wewe maisha yako yapotee. Pum! Yaani nilijikuta nacheka kwa nguvu pale. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka yule dada akajisukia, he, kumbe kulikuwa na mtu. Kumbe Majidi anaweza akawa yuko huko, ajui kwamba muda wote anafungwa, aingizwe wapi. Na mtu anapofanya hivyo vitendo vya nje ni ishara za rohoni, lakini pia anakuwa ametoa na sadaka. Msifikiri kwamba tunapokuwa tunawaambia kwamba jitahidini sana kutoa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, msifikiri kwamba kuna kitu ambacho wengine huwa wanatafuta. Wanatafuta ulinzi, wanatafuta neema, wanatafuta baraka. Kama una biashara, ujifunze sana kutoa sadaka kwa ajili ya biashara yako. Kama una watoto, jifunze kila wakati kutoa sadaka kwa ajili ya uzao wako. Kila wakati jifunze kutoa sadaka kwa ajili ya malengo yako ulionayo. Unapokuwa unamwambia Mungu, naomba nitimize malengo yangu, saa ingine hayo malengo ni kitu cha kiroho, yatolee na sadaka. Mwambie Mungu, ninaomba kwenye haya malengo yangu, kweli unisaidie nitimize haya malengo.
Na sadaka yangu hii hapa, asiwepo wa kunizuia kutimiza malengo. Malengo yako yasiishie kwenye karatasi, yasiishie kwenye diary, yasiishie kwenye kompyuta. Hayo hayo malengo yalete madhabahuni, yalete altareni. Umemaliza kuyapanga. Ndio maana Mungu anapomaliza kumuumba mwanadamu rohoni, anaenda anachukua mavumbi na anayapulizia pumzi, yanakuwa nafsi hai, anakuwa mtu. Baada ya kuwa ametamka, na wewe mwenyewe chochote unachokitamka kwenye maombi, unachokipanga kwenye karatasi zako, ukumbuke pia kuja kukitamka rohoni, vitokee. Sifu Yesu Kristo. Basi tuingie kumwabudu Yesu Ekaristi, na leo pia tutapata hiyo nafasi ya kumwomba Yesu Ekaristi kwa ajili ya changamoto au gonjwa la kansa. Kwa hiyo Mungu ametupa hiyo nafasi ya kuomba. Kuna watu ambao saa hii wanateseka kwa ajili ya ugonjwa wa kansa. Kuna wengine wameshindwa kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya kansa. Kuna wengine wako kwenye mashine wanapitia maumivu makali sana. Kuna wengine wametelekezwa kwa sababu ya kansa. Tunapomwomba Mungu jioni hii, kwanza kabisa tunaomba tusikutane na changamoto kama hii kwenye maisha yetu. Kansa ambayo imewacha watoto wengine wakiwa yatima kwenye umri mdogo sana, kwa sababu wazazi wao walipata kansa na wakaondoka mapema. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu, tumwombe kwa imani na kwa nguvu huyu Yesu Ekaristi. Lakini sio tu kansa, ugonjwa wa aina yoyote ambao uko nao, tunapoenda kusali, tusali kwa imani kubwa. Tuko sawa sawa, eh? Haya, basi tujiandae kumwabudu Yesu Ekaristi.